Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mbali kabisa na lawama za mwamuzi, licha ya kwamba alikuwa anaonekana uwanjani baada ya mchezo kumalizika akienda kuzungumza na mwamuzi yeye pamoja na maafisa wengine, lakini amejiweka mbali kabisa kabisa. Ameyakubali matokeo, lakini yamemuumiza kama ambavyo yameumiza watu wengine. Hataki kutupa lawama kwa mtu mwingine yeyote yule. Lakini mmesikia pia kocha Zuberi Katwila, mabadiliko ambayo ameyafanya, super sub wake ambao mara nyingi amekuwa akiwatumia katika maeneo hayo, leo ameamua kuwaanzisha kwenda kuwavuruga Yanga na kweli wamevurugika, wamechezea kichapo cha mabao 2-1. Kumbuka hii ni U Live kutoka UFM. Sasa kwanza tusikilize maelezo ya wachambuzi wetu juu ya maneno ya makocha ambao wameyazungumza hapa. Tuanze na Geoffrey Mwamnyanyi. Tumalizie kwanza, tuanze kwa upande wa kocha Zuberi Katwila ambaye amemalizia, alafu baadaye twende moja kwa moja kwenda kuangalia maoni juu ya maneno aliyoyasema kocha Miguel Gamondi.
Ukimsikia Katwila ni kwamba aliweza kujua udhaifu wa Young Africans ni kwenye eneo gani, na baada ya kujua yeye akaamua kutumia nafasi hiyo kuweza kuwadhibiti kwenye hilo eneo. Baada ya hapo kazi yake ilikuwa imemalizika. Yaani baada ya kujua Young Africans ni bora kwenye eneo la 14, kwa sababu wakati timu inacheza unatoka kwenye eneo la build up, kwa maana mashambulizi yanapojengwa, kuja kwenye eneo la mwendelezo la progressive area, ndio unakuja kwenye eneo la 14 ambalo ni penetration na creation, yani sehemu ambapo kuna pasi zitapigwa sana za kupenyeza pamoja na matengenezo ya nafasi za magoli. Sasa alichofanya akaona ili kuweza kuwafanya Yanga wasiwe comfortable ni kuweka mazingira ya wao kutokuwa huru kucheza mpira kwenye haya maeneo. Na ukiangalia Yanga wameanza na kina Pacome Zouzoua ambao wao ni wazuri sana kwenye kudribble na kutembea kwenye hayo maeneo. Na ukiangalia mtu kama nani alicheza Simba kutoka Coast,
Toka Victor Akpan.
midfield Victor Akpan, alichokuwa anakifanya alikuwa anaenda kuingia kwenye triangle, kwenye pembe tatu ambayo ilikuwa inatengenezwa kwenye viungo wa Young Africans. Na walichokuwa wanakiwini zaidi Ihefu ni kwamba mipira yote inatoka kwenye miguu ya viungo wa Young Africans, wao wanaenda kuintercept njia za wao kupokea mipira. Kwa hiyo wakajikuta badala ya kufikiria kugeuka kuliangalia goli, wanafikiria sasa kuanza kugongana na wachezaji wa Ihefu ili wawini hiyo mipira. Na kwa kuwa hiyo ilikuwa sasa ni option ya pili. Mentality ya kwanza ya wachezaji wa Yanga ni kwamba tutawashambulia sana Ihefu. Ukishanyimwa huo uhuru wa kwamba ile huduma ulitakiwa kuipata haipatikani tena, inaanza kuja kukugeuzia fikra kwamba okay, sasa kama nimeikosa nianze kuitafuta hiyo huduma mimi mwenyewe. Na unapoanza kufanya hivyo, maana yake endurance yako lazima ianze kushuka chini. Yaani makadirio ya nguvu ambayo ungeitumia ukiwa huru kukimbia ni tofauti na makadirio ambayo utayatumia wakati unatakiwa kugongana ndio uanze tena kufanyaje? Kuanza kukimbia. Kwa hiyo hata speed reaction ya wachezaji ukishagongana afu uanze kukimbia inafanyaje? Inashuka. Nikisema sasa hivi niko na Salama tunakabana, tugongane kwanza kugombania mpira alafu tuanze kukimbia, dakika 90 tutamaliza sisi wote tumechoka. Lakini kwa mfano nikisema kila mpira ambao nilikuwa nampigia Salama awe huru kukimbia bila kugongana na mchezaji mwingine yoyote, automatically Salama anaweza akafunga magoli mengi wakati ana nguvu kuliko akiwa tunagongana. Kwa sababu unapogongana timing unapoteza, lakini pia sasa balance ya wewe kucheza mpira unaipoteza, lakini umbo la kiuchezaji tunapigaje hizo pasi pia unaipoteza. Sasa niliwahi kusema hapa nikasema mimi kwangu Nasri Nabi alikuwa ni mwalimu ambaye ni hatari zaidi kwenye kubadilisha maumbo ya kiuchezaji kuliko ambavyo nimemwangalia Gamondi kuanzia kwenye mchezo wa kwanza. Na nilishasema hapa Gamondi anachoweza kushinikiza kwa sehemu kubwa sana ni energy. Yaani akiwa unacheza dakika 90 wewe una nguvu ya kufanya wachezaji wako wana nguvu ya kuweza kuwazuia wachezaji wa Yanga kwenye energy ya dakika zote 90. Ukifanikiwa, sijamuona akifanya mabadiliko ambayo anabadilisha umbo la kiuchezaji. Kwa mfano labda timu inaweza kuanza na 4-2-3-1. Timu ikawabana eneo la kiungo. Mwalimu akaja na badiliko kwamba acheze na 4-1-4-1. Mwalimu Gamondi hajacheza namna hiyo. Anaweza akacheza 4-4-2 flat, wakati wa kukaba akacheza na 4-4-2 diamond, wakati wa kushambulia akacheza na 3-5-2, wakawa na wachezaji wawili kule juu kama ambavyo alicheza na Clement Mzize pamoja na Pacome akiongezeka.
Baadaye akaja akarejesha akarudi kwenye 4-3-3 kwa maana ya namna ambavyo timu inafanya transition wakati wa kushambulia, lakini hauoni badiliko jingine tactical linaloweza kufanya mpango wa timu pinzani ambao yeye amevurugiwa mpango wake wa kwanza ushindwe kuweza kusomwa na namna ambavyo anabadilika. Na hiyo ndio unaona Zuberi ameizungumza hapa, akawa yuko comfortable kucheza dakika zote 90 kwa sababu haoni namna ambavyo Gamondi amekuja kumchallenge kwenye namna nyingine. Na hiyo sasa inarudi kwenye uwanja wa Gamondi mwenyewe kuona akibanwa kwenye mpango wake mama anawezaje kubadilisha mpango wake wa kichezaji wakati timu inaendelea. Hii ndio tunaita ongoing coaching. Yani wakati mchezo unaendelea, mimi nimeona nini ambacho wapinzani wameni challenge ili mimi ni wa challenge kwenye kile ambacho wao wameni challenge nacho.
Niwabadilishie mambo.
Sasa hapo ndipo ambapo nafikiri kumekuwa kuna changamoto. Ukiangalia mechi kuanzia ya siku ya Mwananchi Kaizer Chiefs, naenda kwenye mechi ya kwenye tournament ile ndogo ya ngao ya jamii iliyofanyika Tanga, angalia Yanga walivyocheza, rudi kwenye mechi ambazo wamecheza na JKT, wakacheza pia na KMC Namungo akaja kuanza kuwaonyesha kwamba kumbe nyinyi tukibalance kwenye energy basi kutufunga magoli mengi haifanyaje, haiwezekani.
Na Namungo.
Walipopoteza concentration dakika ya mwisho wakafungwa ile goli moja. Baada ya hapo akaja kucheza na El Merreikh kule Rwanda, Pere Stadium.
Rwanda.
Wakacheza wakawafunga Namungo kwenye eneo la energy wakawazidi. Walivyokuja El Merreikh hapa wakabalance eneo la energy, unaona Yanga wanakuja kufunga goli dakika za mwishoni. Kwa hiyo alichokifanya Ihefu ni kuchukua tu mpango kazi wa mwendelezo kutoka kwa Namungo kuja kwa El Merreikh. Sasa hivi wamekuja kucheza namna hiyo na wao wamefanikiwa kupata matokeo ushindi. Ingawa nafikiri pia kulikuwa kuna hiyo tension ya historia ya Yanga kufungwa kwenye uwanja wa Mbarali pale, kwamba kwa kuwa mechi ambayo ilienda kuwavurugia ile unbeaten yao ambayo walikuwa wanataka kutimiza ya 50 ilifanyikia Mbarali na magoli kama haya haya, ile tension ni kama vile waliingia nayo kwamba tuwafunge mapema, na kweli walifungwa kwa sababu Ihefu walikuwa hawajajiandaa dakika za mwanzoni.
na magoli kama hayo
Huwa anasema kwamba timu zetu za hasa Afrika, ukanda wa Afrika Mashariki huwa hazichezi dakika 90 kwenye concentration nayo inayofanana. Dakika za mwanzoni au dakika za mwishoni za kwenda mapumziko au za mwanzoni kuanza kipindi cha pili au za mwishoni kuelekea mchezo kumalizika huwa wanashuka kidogo, na ukipata timu ambayo ni kubwa basi na kuadhibu. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni Gamondi amemrahisishia kazi Zuberi, na Zuberi akafanya kazi kwenye mpango wake na amepata matokeo ya ushindi.
Bila shaka hayo ndio mambo ambayo yanaonekana kutokea. Usisahau kutakuwa na mchezo mwingine leo majira ya saa 1, Kagera Sugar hali kabisa na lawama za mwamuzi, licha ya kwamba alikuwa anaonekana uwanjani baada ya mchezo kumalizika akienda kuzungumza na mwamuzi yeye pamoja na maafisa wengine, lakini amejiweka mbali kabisa kabisa. Ameyakubali matokeo, lakini yamemuumiza kama ambavyo yameumiza watu wengine. Hataki kutupa lawama kwa mtu mwingine yeyote yule. Lakini mmesikia pia kocha Zuberi Katwila, mabadiliko ambayo ameyafanya, super sub wake ambao mara nyingi amekuwa akiwatumia katika maeneo hayo, leo ameamua kuwaanzisha kwenda kuwavuruga Yanga, na kweli wamevurugika, wamechezea kichapo cha mabao 2-1. Kumbuka hii ni U Live kutoka UFM. Sasa kwanza tusikilize maelezo ya wachambuzi wetu juu ya maneno ya makocha ambao wameyazungumza hapa. Tuanze na Geoffrey Mwamnyanyi. Tumalizie kwanza, tuanze kwa upande wa kocha Zuberi Katwila ambaye amemalizia, halafu baadaye twende moja kwa moja kwenda kuangalia maoni juu ya maneno aliyoyasema kocha Miguel Gamondi.
Ukimsikia Katwila ni kwamba aliweza kujua udhaifu wa Young Africans ni kwenye eneo gani. Na baada ya kujua yeye akaamua kutumia nafasi hiyo kuweza kuwadhibiti kwenye hilo eneo. Baada ya hapo kazi yake ilikuwa imemalizika. Yaani baada ya kujua Young Africans ni bora kwenye eneo la 14, kwa sababu wakati timu inacheza unatoka kwenye eneo la build up, kwa maana mashambulizi yanapojengwa, kuja kwenye eneo la mwendelezo la progressive area, ndio unakuja kwenye eneo la 14 ambalo ni penetration na creation, yani sehemu ambapo kuna pasi zitapigwa sana za kupenyeza pamoja na matengenezo ya nafasi za magoli. Sasa alichofanya akaona ili kuweza kuwafanya Yanga wasiwe comfortable ni kuweka mazingira ya wao kutokuwa huru kucheza mpira kwenye haya maeneo. Na ukiangalia Yanga wameanza na kina Pacome Zouzoua ambao wao ni wazuri sana kwenye kudribble na kutembea kwenye hayo maeneo. Na ukiangalia mtu kama nani alicheza Simba kutoka Coast, midfield Victor Akpan, alichokuwa anakifanya alikuwa anaenda kuingia kwenye triangle, kwenye pembe tatu ambayo ilikuwa inatengenezwa kwenye viungo wa Young Africans. Na walichokuwa wanakiwini zaidi Ihefu ni kwamba mipira yote inatoka kwenye miguu ya viungo wa Young Africans, wao wanaenda kuintercept njia za wao kupokea mipira. Kwa hiyo wakajikuta badala ya kufikiria kugeuka kuliangalia goli, wanafikiria sasa kuanza kugongana na wachezaji wa Ihefu ili wawini hiyo mipira. Na kwa kuwa hiyo ilikuwa sasa ni option ya pili. Mentality ya kwanza ya wachezaji wa Yanga ni kwamba tutawashambulia sana Ihefu. Ukishanyimwa huo uhuru wa kwamba ile huduma ulitakiwa kuipata haipatikani tena, inaanza kuja kukugeuzia fikra kwamba okay, sasa kama nimeikosa nianze kuitafuta hiyo huduma mimi mwenyewe. Na unapoanza kufanya hivyo, maana yake endurance yako lazima ianze kushuka chini. Yaani makadirio ya nguvu ambayo ungeitumia ukiwa huru kukimbia ni tofauti na makadirio ambayo utayatumia wakati unatakiwa kugongana ndio uanze tena kufanyaje? Kuanza kukimbia. Kwa hiyo hata speed reaction ya wachezaji ukishagongana alafu uanze kukimbia inafanyaje? Inashuka. Nikisema sasa hivi niko na Salama tunakabana, tugongane kwanza kugombania mpira alafu tuanze kukimbia, dakika 90 tutamaliza sisi wote tumechoka. Lakini kwa mfano nikisema kila mpira ambao nilikuwa nampigia Salama awe huru kukimbia bila kugongana na mchezaji mwingine yoyote, automatically Salama anaweza akafunga magoli mengi wakati ana nguvu kuliko akiwa tunagongana. Kwa sababu unapogongana timing unapoteza, lakini pia sasa balance ya wewe kucheza mpira unaipoteza, lakini umbo la kiuchezaji tunapigaje hizo pasi pia unaipoteza. Sasa niliwahi kusema hapa nikasema mimi kwangu Nasri Nabi alikuwa ni mwalimu ambaye ni hatari zaidi kwenye kubadilisha maumbo ya kiuchezaji kuliko ambavyo nimemwangalia Gamondi kuanzia kwenye mchezo wa kwanza. Na nishasema hapa Gamondi anachoweza kushinikiza kwa sehemu kubwa sana ni energy. Yaani akiwa unacheza dakika 90, wewe una nguvu ya kufanya, wachezaji wako wana nguvu ya kuweza kuwazuia wachezaji wa Yanga kwenye energy ya dakika zote 90. Ukifanikiwa, sijamuona akifanya mabadiliko ambayo anabadilisha umbo la kiuchezaji. Kwa mfano labda timu inaweza kuanza na 4-2-3-1. Timu ikawabana eneo la kiungo, mwalimu akaja na badiliko kwamba acheze na 4-1-4-1. Mwalimu Gamondi hajacheza namna hiyo, anaweza akacheza 4-4-2 flat, wakati wa kukaba akacheza na 4-4-2 diamond, wakati wa kushambulia akacheza na 3-5-2, wakawa na wachezaji wawili kule juu kama ambavyo alicheza na Clement Mzize pamoja na Pacome akiongezeka. Baadaye akaja akarejesha akarudi kwenye 4-3-3 kwa maana ya namna ambavyo timu inafanya transition wakati wa kushambulia, lakini hauoni badiliko jingine tactical linaloweza kufanya mpango wa timu pinzani ambao yeye amevurugiwa mpango wake wa kwanza ushindwe kuweza kusomwa na namna ambavyo anabadilika. Na hiyo ndio unaona Zuberi ameizungumza hapa, akawa yuko comfortable kucheza dakika zote 90 kwa sababu haoni namna ambavyo Gamondi amekuja kumchallenge kwenye namna nyingine. Na hiyo sasa inarudi kwenye uwanja wa Gamondi mwenyewe kuona akibanwa kwenye mpango wake mama anawezaje kubadilisha mpango wake wa kichezaji wakati timu inaendelea. Hii ndio tunaita ongoing coaching. Yaani wakati mchezo unaendelea, mimi nimeona nini ambacho wapinzani wameni challenge ili mimi ni wa challenge kwenye kile ambacho wao wameni challenge nacho.
Niwabadilishie mambo.
Sasa hapo ndipo ambapo nafikiri kumekuwa kuna changamoto. Ukiangalia mechi kuanzia ya siku ya Mwananchi Kaizer Chiefs, naenda kwenye mechi ya kwenye tournament ile ndogo ya ngao ya jamii iliyofanyika Tanga, angalia Yanga walivyocheza, rudi kwenye mechi ambazo wamecheza na JKT, wakacheza pia na KMC Na Mungu akaja kuanza kuwaonyesha kwamba kumbe nyinyi tukibalance kwenye energy basi kutufunga magoli mengi haifanyaje, haiwezekani.
Na Namungo.
Walipopoteza concentration dakika ya mwisho wakafunga ile goli moja. Baada ya hapo akaja kucheza na El Merreikh kule Rwanda, Pere Stadium.
Rwanda.
Wakacheza wakawafunga Namungo kwenye eneo la energy wakawazidi. Walivyokuja El Merreikh hapa wakabalance eneo la energy, unaona Yanga wanakuja kufunga goli dakika za mwishoni. Kwa hiyo alichokifanya Ihefu ni kuchukua tu mpango kazi wa mwendelezo kutoka kwa Namungo kuja kwa El Merreikh. Sasa hivi wamekuja kucheza namna hiyo na wao wamefanikiwa kupata matokeo ushindi. Ingawa nafikiri pia kulikuwa kuna hiyo tension ya historia ya Yanga kufungwa kwenye uwanja wa Mbarali pale, kwamba kwa kuwa mechi ambayo ilienda kuwavurugia ile unbeaten yao ambayo walikuwa wanataka kutimiza ya 50 ilifanyikia Mbarali na magoli kama haya haya, ile tension ni kama vile waliingia nayo kwamba tuwafunge mapema, na kweli walifungwa kwa sababu Ihefu walikuwa hawajajiandaa dakika za mwanzoni.
na magoli kama hayo
Huwa anasema kwamba timu zetu za hasa Afrika, ukanda wa Afrika Mashariki huwa hazichezi dakika 90 kwenye concentration nayo inayofanana. Dakika za mwanzoni au dakika za mwishoni za kwenda mapumziko au za mwanzoni kuanza kipindi cha pili au za mwishoni kuelekea mchezo kumalizika huwa wanashuka kidogo, na ukipata timu ambayo ni kubwa basi na kuadhibu. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni Gamondi amemrahisishia kazi Zuberi, na Zuberi akafanya kazi kwenye mpango wake na amepata matokeo ya ushindi.
Bila shaka hayo ndio mambo ambayo yanaonekana.